Tunakwenda kutazama matukio ya mechi kubwa
Young Africans dhidi ya Simba Sports Club.
ambayo ilichezwa tarehe 13 mwezi wa 8.
DJ walete Simba, DJ walete Yanga, kazi ipo.
Wapenzi watazamaji,
Karibu kwenye show za soka la nyumbani. Hili ni soka letu.
twende kwenye tukio la kwanza.
Wako kwenye eneo zuri, Clatous Chota Chama. Oh, Kibu Denis, tight net.
Lilikuwa ni shambulizi la hatari sana.
Shambulizi zuri lililoinua Simba.
Twende kwenye tukio la pili.
Eneo zuri, Pape Ousmane Sakho.
Dakika ya 17.
Namna ambavyo amekwenda kufanya anticipation ya pasi.
Makolo, eti Makolo. Wekundu wa Msimbazi Simba.
Simba Sports Club wanakamata usukani.
Twende kwenye tukio la tatu.
Stefano Beno David Kakolanya, good save.
Twende kwenye tukio la nne.
Enoch Inonga, namna ambavyo amecheza ni hovyo kwa Salum Abubakar.
Alipeleka kwa mfuko kwenye mpira.
Namna ambavyo ai!
Wow, haikuwa nzuri
Hii ni dangerous.
Twende kwenye tukio la tano.
kwenye miguu ya Kalala Fiston.
Wanaweka lebo sawa ya magoli wananchi.
Kalala Fiston Mayele anarudia yale yale aliyofanya kwenye msimu uliopita.
Makipa wote wanamuogopa.
Aishi Salum Manula na Beno Kakolanya wote wameionja joto ya jiwe.
Namna hiyo.
Pasi safi kwenye eneo safi kabisa.
Anakwenda kumalizia goli safi kabisa.
Alianza na Manula 2021, 2022 ni Beno Kakolanya.
Twende kwenye tukio la sita.
Nelson, oh, imekula post tena nje, bado amekataa Djigui Diarra.
This is a screen protector Mdaka Mishale.
Uitwi kipa kirahisi rahisi, aliiseti ikala chuma, Watala akitaka kufunga ikakataa.
Twende kwenye tukio la saba.
Aziz Ki amepenya vizuri sasa, iko ndani, anajaribu kutafuta, oh, Fiston Mayele.
Oh!
Wananchi wanakosa nafasi ya dhahabu.
What a miss! Kuna mtu alienda kichwa kichwa akakutana na nyota kutoka Ouagadougou, Aziz Ki.
Bonge la tobo.
Angalia namna ambavyo Mohamed Hussein alichofanywa.
Yesu wangu, hebu ngoja ninywe maji kwanza.
Tulia kwanza.
Sawa, hebu tulione tena hilo tobo.
Angalia namna ambavyo Mohamed Hussein alichofanywa.
Inatosha bwana, twende kwenye tukio la nane.
Kalala Fiston Mayele amedash mara kwa
Anawapiga chuma cha pili.
comeback ya kibabe ndio anaifanya Kalala Fiston Mayele.
Namna hiyo.
Usimuone kapoza, usimuone na nywele.
Namna hiyo. Sasa unamaanisha nini?
Kalala Fiston Mayele ukiacha kutetema, anajua kufunga.
Namna hiyo. 1, 2, 3.
Watatu amewakusanya. Yule yule Inonga ambaye alikuwa anajiona ni mtemi kwa Kalala Mayele.
Dunia nzima inafahamika.
Fiston Kalala Mayele ni mmoja, the king. The king.
Twende kwenye tukio la tisa.
Anasogea kwa nguvu, kataa Beno. Bernard Morrison.
Alitaka kutia mchanga kwenye kitumbua.
Beno David Kakolanya anawasevu Simba nyakati nyingine ngumu.
Dakika 90 zimekwisha, mnyama Simba amelowa.
Yalla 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 ya salam.
Utani wa jadi uendelee.
Angalia wanachofanya ni masiala.
Simba walitangulia, ila mpira ulipoisha Simba.
Hawaamini macho yao.